Sikiliza sasa. Leo nataka nilete mtu mmoja mzuri, pisi ambayo imenyooka. Unajua sio nataka sana mademu wengi ambao wana shape na vishundo nini, lakini leo nataka ulete pisi moja ambayo imenyooka. Mtu fulani misi si misi. Umeelewa vizuri yani? Yaani asi mnene sana, asi mwembamba sana, lakini ana kishundu kidogo dogo. Yaani ikiwezekana mimi muda leo nizunguke naye. Yaani yeke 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 yeke. Si unajua niko peke yangu. Kwa mimi nakuamini Azlaia. Sawa, ulete pisi ambayo imenyooka. Hata kama unajua kuna hawa mamisi hawa. Kuna mamisi wana top 10, top 5. Najua hata mmoja wapo ukimtajia dau langu asikataa. So, kwa niletee mtoto mmoja ambaye kanyooka mzuri, ni enjoy siku ya leo. Yaani sina stress siku ya leo.
Haina noma mwanangu, usinaniamie, usinaniaminia mshikaji wangu. Nakuletea mtoto mdogo kiskari kinye kidogo, usinaniaminia vitu vya Uturuki vile mwanangu. Mi vitu vyangu sikosei, nakuletea mtoto mkali wa Kinyamwezi afu kapoa. Yaani jioni simu lazima iite kwako, afu fresh kabisa.
Nakuaminia mwanangu, sio?
Haina noma mwanangu.
Baridi, shwari.
Sania, kama nilivyokuambia, hapa ndo kwa bosi wangu Duma. Nataka ukampe vitu ambavyo hujawahi kumpa mwanaume yoyote duniani. Yaani nataka ukampelekee moto, sio yeye akupelekee moto. Sio, tunaelewana hapo?
Labda tu nikutoe wasiwasi. Wewe mwenyewe unanijua, hizi ndo kazi zangu, kwa hiyo usiwe na shaka kwenye hilo. Nimewachanganya wanaume wengi sana, na sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hili wala usipate tabu,
RK.
Mambo vipi kaka?
Fresh.
Sasa kaka,
Yeah.
nimepata likizo ya wiki 2.
Wow.
Sasa nafikiria kuhusu usafiri, maana nimepamisi sana da kaka.
Ah, of course unajua sasa hivi kuna SGR. Unatoka Morogoro unakuja Dar. Unakula bata zako, good time zako, na ukimbia unarudi. Mhm. Na vipi Profesa Kanuti?
Sema profesa kaoa mke wa pili kaka.
Ameongeza mke wa pili. Yule mzee naye atakubali kama muda umeisha. Okay. Ukija basi njoo na pisi yoyote basi eh. Tupate kuchachua bi mkubwa hajarudi bado hapo.
Unataka nije na pisi gani sasa?
Sija nayo kama ulivyoletea Sasha.
Umeanza sasa kaka, mimi sipendi bwana.
Ah, basi nakutania, nakutania. Uchelewe kasirika.
Nataka nikupe siri. Bosi wangu Duma, ukimpa mapenzi mazuri anakuongeza pesa, lakini ukimpa mapenzi mabaya, hata mimi utaniharibia ugali wangu.
nikutoe tu pressure. Mimi naelewa nini nafanya. Yeye mwenyewe atakuja kukwambia kitu gani nimemfanyia na ataelewa tu. Sina kazi ndogo.
Okay.
Haya. Sawa basi, ama nauacha maana kuna mlango nagongwa. Ah, wale kuna wageni huko.
Kwenda kudekea nyuma wala si simba ingawa ana mkia.
Kaka, karibu kakangu.
Asante sana. Ingekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu Mirumbani, ningemlilia mama
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu Mirumbani, ningemlilia ningemlilia mama leo.
kwetu, mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi.
Mama ni mama, mama ni mama, japo ningemlilia. Karibu kaka.
Asante sana dadangu, na mimi nimefurahi sana kuona.
Nimefurahi
Kabla sijasahau, na njaa. Sasa nimekuja na hiki kifaa unipikie ubwabwa.
kaka,
Hii ndio desturi yangu, hata huko nilikotoka, nikialikwa kwenye shughuli nabeba vitu viwili tu, cha kwanza ndizi, cha pili pilipili. Ila hapa kwako sijaja na pilipili kwa sababu nasikia huko mnatumia za mwendo kasi, kule tunazo za SGR.
Kakaangu hujaacha tu.
Nani aweza kuwa chakula?
Kweli ndio maana anasema mjomba naye ni mama.
Ah ah. Hakuna wodi ya wazazi wanaweza wajomba. Mjomba hawezi kuwa mama.
Kaka wewe ni kiboko. Karibu, karibu kakaangu ndani.
Asante, asante sana.
Ya, hatujakataa kama tumechelewesha mzigo. Ni kweli makosa ni ya kwetu na kila mtu amekiri hilo. Hatuko hapa kwa ajili ya kugombana. Naomba tusikilizane, tuelewane. Yes, lengo ni kufanya kitu kizuri. Nataka nikuahidi kwa this week narudi ofisini na mzigo ujao tutakupa discount kwa sababu tuko pamoja ofisini. Yeah, sawa, nimekuelewa. Ah, limeisha. Usiwe na pressure, kila kitu mimi nitaclear. Yeah, okay. Sasa tunanaze yake nini? Hata kampuni ife au vipi? Aise, ningejua tu wangapi watafuta hizi opportunity.
Ah, nimestafidi sana. Ufundi huu adhimu wa upishi unanikumbusha almarhumu bibi yetu.
Lakini kaka, si unajua mimi dada yako sijakimbia jiko. Halafu usitoshe, si watu wa Tanga ambao hawajui kupika ni wachache sana.
Sasa tunaweza kuanza kazi yetu.
Sawa kaka. Kwanza nashukuru kakaangu kwa kukubali kuja. Kwa sababu mimi kama mimi peke yangu nimeshindwa. Unajua kaka, mjomba wako amebadilika sana.
Amekuwaje?
Kaka, mjomba wako unaomjua sio yule sasa. Mimi nampigia simu zangu hapokei, na hata akipokea mimi sijamaliza maongezi, yeye ameshakata. Yaani kiufupi anadharau, sijui ni kitu gani ambacho kimembadilisha.
Tumezaliwa wawili tu kama macho, na wewe una mtoto mmoja kama jicho la jini. Siwezi kuvumilia kuona mtu anakuchezea ingali mimi nipo.
Yaani unaponiona.
Bado tunasonga mbele na series yetu ya Time of Love, na leo tunakwenda kuitazama kupitia Movie in Swahili. Basi ninachokuomba ni wewe tu ndugu yangu kusubscribe channel yangu ili uwe unapata update ya movie hii ya Time of Love. Leo tunakwenda kuangalia highlight ya episode ya 20 ya series yetu. Basi nikutakie kila laheri na utazamaji mwema. Asante na
Bado tunasonga mbele na sizoni yetu ya Time of Love, na hii ikiwa episodi ya 30. Kwa kweli hii ndiyo Time of Love, yaani muda wa mapenzi. Hili anathibitisha mwenye filamu yake Mr. Duma. Kwa sababu Duma anafanya bandika bandua, demu yoyote anayepita anga zake ni halali kwake. Hii inaitwa kanyaga twende. Leo Duma kamuita sasa na kampa hoda ya kumtafutia pisi kali ya kupumzika naye usiku wa leo homeboy. Bila iana sasa akatafuta kademu fulani modo na amekaleta nyumbani kwa Duma. Je, aka kademu ni kanani? Tutacheki next episode, kasije kuwa kadogo kake. Tunaendelea, tunarudi nyumbani kwa Mama Dranas. Leo kapata mgeni kutoka Kukuya na huyu si mwingine bali ni kaka yake. Mama amemweleza tatizo alilonalo kijana wake na mjomba ameahidi kulivalia njuga jambo hili la Dranas. Mumi tayari ameshaondoka na kurudi Dodoma, lakini ukumbuke huku nyuma ameacha ujumbe kwa watu wawili, Dranas na Kendi. Je, Dranas ataufanyia kazi ujumbe wa Mumi? Pia upande wa Kendi naona kwa mbali amesha fall in love kwa kijana wetu Dranas. Okay, basi tukutane tena kwenye episode ya 31 kujua zaidi. Asante na kwa heri.